Shemeji, nimeamua kuvunja ukimya na kukuambia haya, na naomba unipokee.
Shem, unajisikia unavyoongea? Tena naomba ishia hapo hapo. Sitaki tena kusikia hizo kauli zako, umenielewa? Na ukiendelea kuongea nitamwambia rafiki yako. Tumeelewana?
Lakini ni moyo tu.
Shem, umezunguka huko kote hujaona wanawake wengine zaidi yangu mimi? Mpaka unakuja kunitongoza mke wa rafiki yako kweli?
Si kana kwamba sijaona ama nimekosa. Hakika wewe ni mwanamke pekee na ndio mwanamke sahihi.
Shem, naomba utulize akili yako na huo ubongo wako. Kama mara mbili jifikirie hiki unachokifanya. Sitaki tena kukisikia kwenye akili yangu, na iwe mwanzo na mwisho leo ninavyokuambia Shem. Ukiendelea na hili swala lako, nitamwambia rafiki yako.
Shemeji, usifikie huko. Na nataka nikwambie kitu kimoja tu. Ni kweli wapo wanawake wengi, lakini wewe ndio pekee ambaye nimekuona mimi, na ni wachache. Uzuri, tabia na kila kitu jinsi ulivyo. Nimekupenda.
Ni mimi haitokuja kutokea nikachepuka au nikamchiti mume wangu, labda maiti yangu.
Shemeji.
Mashadia, habari za hapa?
Nzuri.
Shadia yupo wapi?
Yupo ndani.
Ah, anafanya nini?
Amelala.
Ah, sawa. Sasa nimekuja kwa ajili ya lile ombi lako la siku ile kuhusiana na mtoto wa ada, na kama unavyoona wenzake wameanza jana Jumatatu, leo Jumanne, kwa nimekuja kumlipia ada.
Yaani we mwanaume wewe. Hey. Ulijifanya mjuaji sana. Mimi si nitoka hapa nikakufuata mpaka huko mjini. Nikakwambia mtoto ada, tena nikakubembeleza, nikakwambia kwa ustaarabu. Wewe ukajifanya mjuaji sana. Oh, kama vipi mimi hiyo ada storipa, ana baba yake, sijui ana kitu gani, ukitaka uende ustawi wa jamii. Na mimi sijaenda ustawi wa jamii na wewe umekuja. Mimi nilijua utakuja baba Shadia, mimi ndo kiboko yako. Ndio maana ukanifuata huku ukaniletea hiyo ada.
Mashadia, nimekuja tu kistaarabu kwa moyo wangu wa upendo kumlipia mtoto wa ada, lakini unaongea maneno ya ajabu. Hivi unajua naweza nikaondoka na nisilipe hiyo ada yenyewe?
Subutu uone. Subutu uone, uondoke hapa hujaacha ada. Uone kitakachokukuta kitu gani. Eti oh, mama Shadia sijui kitu gani, naweza nikaondoka. Subutu uone. Hey. Ada utatoa.
Okay, sawa. Kwa sababu nilishaamua kutoa. Sawa.
Leta.
Hii hapa.
Sasa baba Shadia, utaka kuniambia hii hela ni ya mhula mzima au nusu mhula?
Mashadia, kwa mazingira ya huku hiyo hela muhula mzima inatosha.
Haya, mhula mzima inatosha. Haya, akienda shule akitaka kula miogo huko.
Okay, kama kutakuwa na upungufu wote nitaongezea, hamna shida.
Basi ongezea, hii hela haitoshi. Si useme utamuongezea. Ukitoka hapo kinyanyua mguu wako, ukifika tu nataka muamala uingie kwenye simu. Na kazangu na simu nasubiria muamala. Sasa muamala nisiuone. Baba Shadia. Hey, ndo utanijua vizuri. Hicho sijui nini nisikupe hela, vihela vyenyewe ndo hivi. Chefu.
Oh. Mage. Kwa hujaingia ndani tangu muda ule?
Hata sijaingia, mama tu hapa kuna upepo mzuri. Nimepapenda.
Mwanamke wewe. Au ndo akili yako yote inaniwazia mimi?
Yeah, nilikuwa nakusubiri. Nikaona bora nikae hapa nipunge na upepo.
Ah, nimeenda kule lakini Mage, Fadhila mfadhili mbuzi.
Sasa mume wangu, kwa nini unaongea hivyo?
Nakwambia mfadhili mbuzi utakunywa hata mchuzi. Binadamu ana mauzi. Hivi unajua Ajira naenda kumsaidia lakini ameniongelea maneno mabaya sana. Niongelea maneno ya kashfa, yamenivunja sana moyo. Nilipofika tu pale nilijua tu utakuja. Mbona sijui sijaenda ustawi wa jamii, umejileta mwenyewe. Nikamwambia mimi nimekuja tu kwa lengo zuri la kumpa mtoto ada kwa sababu atajisikia vibaya, jana shule labda hajaenda leo. We nini, ndo nimekwambia tu, nilijua tu utalipa hiyo ada. Kibinadamu niligazabika sana sana, niliumia sana. Nikamwambia basi kama vipi mimi sitomlipia mtoto ada. Kuna neno kaniambia limeniumiza sana.
Kasemaje?
Yupo kama yule mwanaume kweli, ondoka uone.
Kwa hiyo umerudi naye?
Nimempa, nimeona si vema kwa sababu ya mtoto.
Sasa mume wangu, mtu kakwambia hivyo maneno ya ghadhabu, kwani usingerudi tu na hiyo hela? Kwani sisi tuna shida sana na yeye?
Lakini Mage, sisi tunafanya kwa ajili ya mtoto, sio kwa ajili yake. Na ukishaamua kutoa wewe toa tu.
Sawa mume wangu, lakini hana shukrani. Yaani alivyokuambia hivyo bora tu ungerudi nazo hizo hela.
Kwani Mage, sisi tunafanya ili Mungu atubariki. Nikuulize swali. Labda wewe unataka utoe sadaka. Sawa eh? Unataka ukawasaidia labda yatima mayai. Ukabeba mayai yako ukayapeleka mpaka pale. Ulifika pale ukawapa. Ulivyowapa wale watoto yatima ukaondoka zako. Sasa wale watoto wakati wanabeba ile mayai yakavunjika yote, bahati mbaya wakateleza yakavunjika. Je, we sadaka yako Mwenyezi Mungu anakuwa ameipokea hajaipokea?
Anakuwa kaipokea.
Sawa basi. Hata yetu imepokelewa. Sawa.
Sawa mume wangu.
Basi tuondoke zetu ndani.
Mume wangu. Afu kingine, naomba tu sasa hivi tuhame hapa.
Kwa nini?
Hapana. Hapa Hajira anapajua. Na kama amekwambia hivyo, yani anajiona yeye ndo kafika, sijui wewe huna cha kufanya kwake. Kumbuka ataendelea kutufuatilia. Na hiyo hela ambayo umelipa ada sasa hivi ndio hiyo mwanzo na mwisho. Tumfungie vioo. Tusiendelee naye tena hapa, tuhame tuondoke.
Sawa, mimi nimechoka sana mke wangu, nimetoka mbali, twende chumbani.
Mkoba wangu.
Kwa kitu gani kwani mama yangu?
Kwa unajifanya wewe hujui ya?
Duke mpenzi wangu, kwa nini lakini? Kwani unakuwa hivyo ni muda wote maugomvi ugomvi? Kwani unafanya hivyo Duke?
Nadhani mwenyewe unanijua, mtu akinizingua lazima nimzingue, kanuni yangu ile ile. Si unajua sisi watoto wa Buza akili mbili. Tumevurugwa, vichwa vyenyewe vishapagawa hivi.
Sawa basi, kwa mtulivu.
Basi sawa, kama juzi nimepisha nabii mkubwa wako Rodi pale. Eti oh, eti ajira hakufai sijui nini nini, maneno kibao, nimemsikiliza tu. Ila nimemvumilia, nimemweka moyoni kama mwanaume. Lakini siku nyingine nikimkuta naongea kauli zake zile za kimama mama, yaani nitambedua bedua kichwa chini miguu juu. Nadhani mwenyewe unanijua.
Sawa, lakini hutaki kuwa hivyo. Yaani hilo tu ndo linakufanya uwe hivyo.
Ndio hivyo.
Ah, mama naisi upoje? Ah, yeye akisumbua tu mpige.
Unaniruhusu kabisa mke wangu mimi nimpasue yule?
Ndio. Sasa anasumbua.
Mwachi siku nyingine namsikilizia, yani akiongeongea mambo yake namshika miguu nambedua bedua, namtikisa tikisa afu namtupia huko. Nadhani mwenyewe unanijua akili mbili kijana wa Buza. Eh? Kabisa mke wangu. Sema nini mama lao? Hebu nyazima tajero hapo kwanza.
Kwanza nipitie maskani hapa.
Hapa kuna hii hela.
Mama lao huyo.
Ai, shika 2000.
Sikia kwanza, hebu leta kwanza nikuoneshe. Hebu kwanza leta. Uzo kana niliu kwanza wewe. Mimi hela yote umepata wapi? Umeona? Hii si 4,000. Shika hii hapa, ongezea hii 40,000, 50. Hii nyingine hii kidogo mimi bwana kwa nimeshemshe zangu.
Duke mpenzi wangu. Hii hela ya mtoto ya shule.
Sasa ya mtoto wa shule nini? Hizi hela zinatufaa tu watu kama sisi. Mtoto atasoma tu.
Sasa hii ni ada. Wewe chukua tu hii 2000 inakutosha. Tu 2000.
We! Tena ikiwezekana nazichukua hela zote hizo. Wao ni ganda ganda tu hapo. Hii inabidi nifike maskani kama mimi nikifika pale na vimba tu. Yaani mikevanti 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 mikevanti, vingine nakula vitu vyangu. So nakaa tembea kwanza, mimi nataka niwahi hivi maskani. Simu nayo tutasomana baadaye. Tutasomana?
Baadaye.
Tutasomana?
Baadaye.
Hao ndo mambo. Mimi naelekea hivi kwanza.
Mama Shadia, wewe tena. Hey. Kuna vichwa vibovu. Unajua wanasema gari bovu, gari bovu, linapita linapita. Ndio wewe karibu.
Haya. Hebu unaona? Kwa hela gani hii ya kunitumia mimi kwenye simu?
Mashadi wewe, mimi na tushamalizana kuhusu ada. Hii uliniambia hela ya kachori 50,000 ni ndogo.
Hivi we Bashadia, nilikwambia ada ya mtoto 300,000. Na hiyo 300,000 ni shule tu ile ya kawaida huko kijijini. Haya, kuliko ni wewe unaniletea 120,000.
Wewe, mimi nimekupa 120,000 wewe.
120,000.
Mama Shadia, hela nilokupa nilihesabu ni 340,000. Wewe usinifanye mimi mjinga wewe.
Mimi nitoke huko kote kuna kuja kukufuata wewe na wakati umenipa hiyo hela yote. Kwa kipi sasa? Yaani kwa matumizi gani pale kijijini mpaka nitake hela nyingi ya matumizi namna hiyo?
Kwa hiyo hela umepeleka wapi?
Nimepeleka wapi? Wewe hujanipa hela, umenipa 120,000. Mimi nachotaka naomba hela nikaongezee mtoto aende shule.
Mashadia, hii nauli uliotokea kijijini 10,000 kuja hapa, 10,000 kurudi, 20,000 nzima. Si ungebaki nyumbani ungefanya matumizi mengine.
Ah, bwana mimi sikia nikwambie Baba Shadia, kilichonileta mimi nataka ujazilizie pesa pale.
Umekuja kufanya nini sasa?
Kwa sababu wewe umenipa pesa pungufu.
Mashadia, sitokupa hiyo hela. Usinitafute. Nimekupa 340,000. Hela umepeleka wapi?
Mbona kwa mbishi sana wewe? Kwa hiyo mimi nitoke kule na kuja kukufuata wewe na kati umenipa 120,000, eti umenipa 300,000 si na uchafu na kitu gani?
Sikiliza. Hiyo hela sikupi. Sikupi hiyo hela. Wewe katafute ulipoipeleka hela ndio uirudishie hapo. Na ole wako, ole wako. Mtoto asiende shule, ole wako.
Mbona nimebugi jamani? Mimi nikajua ataingilika kirahisi ni mgumu. Afu bwege langu lile ndo limeshachukua hela. Mimi nafanyaje? Lakini sikati tamaa.
Poa poa.
Fadhali nimekukuta hapa, twende geto.
Twende geto kufanya?
Kwani hujui geto tunaenda kufanyaje? Twende geto.
Sasa mimi naendaje huko na kati mtoto nitamwacha na nani, mama hayupo?
Kuwa na mahusiano na wanawake waliozaa ni shida kweli yani. Yaani mimi ndo vipengele vyangu tena unaniletea tena vipengele vya mtoto wako. Yaani miausho kweli kuwa na mahusiano na wanawake wenye watoto yani ni changamoto kweli yani. Hasa kama mtoto wako mimi anahusiana na nini? Twende geto.
Kwa ambavyo humpendi mama yangu na mtoto wangu pia humpendi eh?
Hasa mimi mtoto wako wa nini bwana? Mimi nimekupenda wewe, sijampenda mtoto wako. Nimekwambia twende geto.
Hapana, mimi siwezi kwenda. Mtoto nitamwacha na nani?
Alafu ukwini wako hapa, sikiliza. Shakula medide yangu sasa hivi na upwiru. Nakwambia twende geto, twende geto. Twende geto.
Ndugu yangu umeniambia kuna jambo, sijui jambo gani.
Ni kweli ndugu yangu. Vipi lakini za siku nyingi?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, mwingi wa upendo, mwingi wa rehema, anasaidia, alhamdulillah. Tuko salama, nashukuru.
Sasa bwana, unajua wanawake wana changamoto sana.
Kuna tatizo kwani kwako au?
Hapana, si kana kwamba mimi ndo nina tatizo.
Vipi? Kuna shida yoyote?
Shida unayo wewe, sio mimi.
Mimi ndo mwenye shida?
Hey, wewe ndo una shida tena kubwa sana.
Shida gani?
Ni uwe na roho kidogo.
Hamna shida.
Kwa sababu si jambo la kukurupuka kidogo, linataka uangalifu. Unajua shemeji yetu ama shemeji yangu mimi, hapo mwanzo nilikuwa namchukulia mtu fulani mstaarabu, lakini kuna vitu ambavyo mimi sivielewi binafsi. Mara nyingi huwa akitoka kazini na namuona kwamba kuna mtu anaongozana naye, simuelewi, na huyo mtu kila nikimwangalia hivi kama kuna kitu kinaendelea.
Yaani Mama Nasiri.
Yeah. Namzungumzia yeye shemeji yangu.
La, ndugu yangu mimi nakuamini, kwanza umeshika dini, huwezi kunidanganya. Najua hilo jambo kwanza lipo.
Ndio.
Vile vile hisia zako vile vile sidhani kama zinadanganya. Inawezekana kukawa kuna shida.
Labda nikwambie kitu kimoja. Na haikuishia hapo tu. Kuna siku pia alikuwa kwenye mazingira yangu tu nikakutana naye na aliniita yeye. Badala ya kufika pale, kitu ambacho alichokuwa ananionyesha ama staili alizokuwa ananiletea yani ni tofauti. Kwa ndio hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo we mwenyewe utakaa na utachunguza hili jambo. Nadhani utajua kila kitu kinachoendelea.
Bwana, mimi nashukuru ndugu yangu. Yaani wewe umekuwa mtu mwema sana.
Asante sana.
Yaani watu wenye roho kama wewe ni wachache sana.
Usijali ndugu yangu.
Kwa sababu wewe ni mwanaume na yule ni mwanamke. Kama hivyo alivyokufuata, angekuwa mtu mwingine, hata kama ni rafiki yangu, inawezekana angetembea naye kwanza. Mimi niliona yule mama Shadia yule, watu walitembea naye. Sasa huyu tena naye anataka kuleta mambo yale yale. Hivi kweli da, sema mimi nina mkosi gani mimi? Da, mimi nashukuru sana. Yaani wewe ni tupoa sana yani.
Usijali ndugu yangu, ila usichukulie hasira, we taratibu lichunguze tu na kila kitu kitakaa sawa, na imani atakuelewa.
Na mimi na uhakika haya unayoongea 100% ni ya kweli, kwa sababu wewe ni mtu wa dini. Umemshika sana Mwenyezi Mungu, umeshika na vitabu vyake. Huwezi kunidanganya mimi kuhusu mke wangu.
Basi usijali ndugu yangu.
Sawa ndugu yangu, mimi nashukuru. Hebu ngoja niingie ndani kwanza.
Mponji. Nitakuwa nishamaliza. Nitakuwa nimemwahi yule hapa. Jambo Mimi mambo ya ajabu hapa. Vitu vidogo tu.
Sasa mume wangu. Pole na kazi. Una shida gani?
Unajua usaliti unaumiza sana.
Sasa mume wangu unamaanisha nini? Kuna kitu gani kwani kinaendelea?
Wewe na Mau mlionana lini?
Nilikutana naye sio muda mrefu sana.
Na mliongea nini mlivyokutana?
Mume wangu, tulisalimiana tu kama mtu na shemeji yake, basi kila mtu akaenda zake.
Unanificha.
Sasa mume wangu, ukisema nakuficha nakuficha nini?
Nakuuliza unanificha?
Hapana. Mimi sina cha kuficha wewe. Kwani kuna shida gani?
Yaani ndio ulipofikia hapo.
Mume wangu, nilipofikia wapi tena? Danganyi.
Mage. Mage. Sitaki unikere, niambie ukweli. Wewe na Mau mliongea nini?
Mume wangu, nakuambia tu ukweli. Mimi yaani hatujaongea chochote zaidi ya kusalimiana.
Hivi unajua hata Mama Shadia alikuwaga ni mwema tu, ila alikuja kubadilika katikati. Kwa hiyo wewe unaenda kubadilika, si ndio maana yake? Na kuongea na wewe una uhakika hamna kitu kingine uliongea? Niangalie. Niangalie, hamna kitu kingine uliongea wewe na Mau? Sema ukweli, hakuna kitu kingine uliongea wewe. Wewe hujamtongoza Mau?
Mume wangu, mimi nimtongoze nani rafiki yako? Kabisa? Yeye ndiye alinitongoza mimi nikakataa.
Hey, hivyo mwanamke unataka uone mashetani ya kabila langu eh?
Mume wangu mimi na
Wewe unataka uone mashetani ya mkoa wetu eh?
mume wangu.
Wewe si nimekuuliza sasa hivi hapa, wewe na Mau umeongea nini, umesemaje? Ulisema tu mlisalimiana. Kwa nini baada ya mimi kukwambia kwamba wewe ulianza kumtongoza yule, unaanza kusema yeye mwenyewe ndo alinitongoza? Maana yake unanificha mimi?
Mume wangu, yeye ndo alinitongoza mimi nilikataa. Lakini sikuwa na nia yoyote ile kusema kumkubalia au mawazo mengine yoyote. Niona nisije nikawagombanisha marafiki wawili. Shida tatizo hapo liko wapi mume wangu? Kwa ndo yeye kasema mimi nimekutongoza, nimemtongoza.
Mage.
Kweli mume wangu nakuapia.
Mage.
Mume wangu.
Wewe unajua mimi alionikuta. Na unaleta tabia za Mama Shadia, si ndio maana yake?
Mimi sijamtongoza, naongea ule ukweli yake.
Wewe kwa nini siku zote hizo usije kuniambia mimi kwamba umetongozwa? Ulikuwa unaficha nini? Unataka umkubalie? Ah, tuseme basi yeye ndo amekutongoza. Wewe kwa nini siku zote hujasema? Unakuja kusema leo baada ya mimi kukwambia? Ulikuwa na plani gani kwenye kichwa chako?
Niliona mume wangu hamna haja ya kukuambia wewe kwa sababu nyinyi ni marafiki nitagombanisha afu hiyo.
Muongo, muongo.
Kweli mume wangu, yani niliona yani nyinyi ni marafiki, sio nikawagombanisha, alafu hiyo kubali kukataa ni juu yangu mimi. Mimi nimekataa na nilimkanya, sija kajaribu tena kuniambia huo ujinga.
Hivi mimi nina mkosi gani?
Mume wangu mimi alivyonitongoza
Wewe unajua yote yalionikuta mimi na Ajira. Unayajua. Na wewe unaenda kupita mule mule. Hivi una akili kweli wewe?
Hamna mume wangu.
Hebu toa, unamshika mume wako nani?
Hamna.
Wewe wakati unatoka kazini wewe, nakwambia nikufuate, unasemaje? Si utarudi tu mwenyewe, mimi nipumzike. Kwa nini kumbe wewe wakati unatoka kazini kuna mtu unaongozana naye?
Mimi
Huyo mwanaume ni nani unaongozana naye?
mume wangu hamna mtu nayeongozana naye. Mimi natoka kazini narudi nyumbani. Hakuna mtu nakuapia mume wangu.
Wewe. Si ndio hapa ulinikatalia na kuuliza mliongea nini? Yote tulisalimiana tu, baada ya kukukaripia karipia ndio unasema siri zako. Kwa hiyo na hiyo nayo unakataa. Nani ambaye unaongozana naye?
Mume wangu nasema ule ukweli.